Hi guys, mambo vipi? Mko poa? Hope wote mko salama hapa. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami siku zote, tunakuwa tunapeana habari mbalimbali hapa, opportunity za kazi na nini. Vipi watu wanaondoka, vipi watu wanaishi, wanapataje fursa na nini, na mambo ni mengi. Kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe hapo ili kila ninapoweka video uwe unapata taarifa kwa nini kinachoendelea. Macho yangu kidogo kama yamekuwa mekundu. Nimekuwa nikifikiri, unajua unapokuwa unatamani mtu fulani afike sehemu, yani watu wafanikiwe, usisikie vile mtu anavyokuambia maisha magumu, hali ni ngumu, pesa imekuwa tabu kupata nini, kibinadamu unawaza kwa sababu unaona mimi kama naweza kupata chakula nikashiba nikala, kama naweza nikafidi matatizo ya mtu na yakaenda sawa, hata kama sina hicho kikubwa, lakini naweza nikamsaidia mtu, naweza nikafanya hivi. Kwa nini simpi fursa mtu mwingine kumwambia na yeye akapata hii nafasi akaweza kusaidia familia yake? Kwa hiyo unabaki unafikiri, ukisikia kuna nafasi unatamani kumpa mtu ili na yeye aweze kusaidia familia yake. Unajua kwenye watu wanaotoka kijijini wanaweza kaelewa hicho ninachokiongea hapa, kwa sababu 85% ya wazazi wetu wanategemea watoto tutoke tukatengeneze maisha huko, angalau tunachofanikiwa tuweze kuwatumia na wao waweze kuishi. Na unakuta huenda labda kwenye familia mmoja ndo amefanikiwa kupata hiyo nafasi, anakuwa yeye ndo atasomesha dogo zake, atawalipia, atatafuta nini, mambo ni mengi. Yaani anasaidia mambo mengi mengi kwenye familia, mtu akiumwa. Kama mnavyofahamu kwenye familia za chini, za maisha ya chini, tunafahamu kuwa unaweza kukuta hata mtu anaweza kafa siku si zake kwa sababu amekosa dawa, amekosa vitu vya kumuokoa uhai wake. Pengine kitu kisingekuwa kikubwa sana, lakini inakuwa ni ngumu yeye kupata nafuu. Kwa hiyo unakuta tunachokimbilia hapa, tunachopeana hapa fursa ni kupeana taarifa mtu kama wewe umepata chaneli gani huko kunaweza kukanisaidia mimi na familia yangu, unampa opportunity mtu mwingine anapata nafasi enda kutafuta kazi. Ndio maana mimi nimekuwa nikikaa hapa na kuwapa watu opportunity na kuwapa njia, kukutafutia nafasi ya kazi, kukupa fursa, kukutia moyo vipi ukaishi sehemu moja, kwa sababu ili afanikiwe mtu mwingine labda kwenye familia, ili mnyanyuke au mpate ule afadhali wa maisha, ni lazima mmoja wenu asacrifice maisha yake ili wengine waweze kufika. Ni wewe uliotangulia uokoe wengine walioko nyuma yako. Anasema butua ili uokoe wengine. Kwa hiyo nimekuwa nikiongelea hapa mambo ya kazi ili wewe ambao unapata fursa uweze kubutua uokoe wengine. Yaani watu walioko nyuma yako, kama una mke, una mtoto, una mume, una baba na mama, una wadogo zako ambao wanahitaji msaada, na imani ukipata wewe ukaondoka ukaenda kule, familia yenu inakuwa imepata afadhali. Hata kama kitakuwa sio kikubwa, lakini at least inakuwa afadhali. Kuna wengi wetu, kuna ndoto yako kujenga nyumba, unatamani upate hata kiwanja tu, unatamani ujenge hata ile room moja tu, lakini unajiuliza nitaanzia wapi? Kwa biashara hapa hapa nyumbani pesa haitoshi, kula nini nini, mambo ni mengi na kwa ni ngumu. Upatikanaji wa kazi mgumu. Kwa hiyo akipata mtu opportunity ya kwenda kule nchi za wenzetu, ana make pesa, anafanya mambo yake, na huku nyumbani anaweza kununua kiwanja, anaweza kujenga nyumba hata kama room mbili, maisha mengine yakaendelea. Kuna watu wamesafiri, wameenda nje, hawakuwahi kufikiri kuwa kwamba angeweza kununua hata kiwanja. Nina mifano ya watu wengi sana. Lakini leo hii ameenda kule, amefanya kazi, ametengeneza maisha, amenunua kiwanja, amejenga nyumba room hizi mbili ambayo hakuwahi kufikiri kuwa angeweza akafanya. Pengine hata hajaenda shule, hajasoma, hajafanya chochote, lakini imemfanya ametimiza ndoto hiyo. Kwa hiyo nakuta ni kitu kizuri. Kitu ambacho nimekuja hapa kuambia leo, kama kuangalia video iliyopita, nilikuwa nimeweka hapa tangazo kuwa sasa ni wakati wa kutafuta fursa, kwa sababu Ramadhani imepita, tulikuwa tuna mambo mengi kwenye Ramadhani na nini, ikawa ni ngumu kuweka taarifa hapa na kuangalia zile nafasi za kazi. Ile naanza tu, yani nimenyong'onyea, unajua. Ile naanza tu kukamilisha document za watu, kasikia Tanzania imefungiwa kutoa visa. Kwa sababu gani? Kuna hilo tangazo juu la ugonjwa huko, kulikuwa wanasema kuna ugonjwa. Kwa wale wote ambao hawajasikia kuwa kulikuwa kuna tatizo la ugonjwa Tanzania, sijui ni Ebola, sijui ni nini. Hebu weka komenti yako hapo chini kwa tujue huu ni ugonjwa gani na nani anafahamu labda kuna watu ambao wamepata tatizo kupitia ugonjwa. Kwa sababu nakuta kuna mtu mwingine unamwambia Kumefungiwa sasa hivi Tanzania, visa hazitoki, yani watu hawawezi kutoka tena, opportunities zinakuwa kidogo ni ngumu, kwa sababu kwanza kumestopishwa kwa muda kwa sababu ya hilo gonjwa. Kama ni ugonjwa gani? Sijasikia maana yake kuna ugonjwa gani. Kwa unakuta kuna watu hawana taarifa kuwa Tanzania ilitoa taarifa kuwa kuna ugonjwa umeingia. Sijui ni Ebola au sijui ni ugonjwa gani. Tafadhali kwa yule anaofahamu atoe taarifa, aseme kuwa ni ugonjwa gani amesikia au ni tatizo gani. Yani hebu weka komenti yako kwanza tujue, kwa wale wote ambao yoyote ambaye anajua taarifa hii, kwa sababu kiukweli ilinistua nilivyosikia na nilivyoambiwa hivi, nilistuka kidogo, lakini ndo hawajatoa taarifa kuwa huenda labda ikafungwa kipindi kirefu. Tunaomba Mungu Tanzania wasi, yani kama ni hilo gonjwa au hilo tatizo lisitokee likawa ni limeendelea likawa kubwa zaidi, alafu likaathiri vitu vingi, yani likaathiri mambo mengi hapo. Tunaomba Mungu iwe hamna, ili mambo mengi yaanze kuendelea vizuri. Asante sana, nawashukuru sana. Naomba usisahau kusubscribe hapo, endelea kufuatilia channel hii. Tatizo yani wakisha kutoa taarifa kuwa tayari mambo yameshakuwa, hakuna changamoto yoyote, visa unaweza kupata, basi mimi nitatoa tangazo hapa hapa. Kwa hiyo usichoke kuendelea kunifuatilia. Nina hope nyingi sana kuwa watu wengi ambao wamepitia mikononi mwangu wataendelea kufanikiwa kupitia kwa wengine. Yoyote ambao unajua ulipitia mikononi mwangu, tafadhali usisahau kumwokoa na ndugu yako mwingine akapata fursa na yeye kupitia wewe hapo.